Lydia Pendo from Kipaji TV 254. Tuko katikati ya mji wa soko la Malindi, na kwa sababu ya makali ya siasa na uchumi wa nchi yetu hii ya Kenya, basi tunao wanabiashara mbalimbali ambapo wapo kutujuza mengi, na nitaanza na huyo hapa. Karibu, kwa jina lako?
Asili ya Kimeo.
Cecilia?
Kimeo.
Cecilia Kimeo. Basi tuko nao mengi na tunaanza kuuliza kwamba je, unazungumziaje katika uchumi ambao unakithiri katika hali ya wananchi kwa sasa?
Hata sisi wamama tunayojiita wamama mboga tunapata hali iko juu. Maanake kuanzia transport iko juu, mali yenyewe nayo iko juu, biashara nayo iko chini.
Naam. Haya, sasa je, unazungumziaje ama una lolote utakayomwambia kijana yote ama rais mwenyewe? Je, una ujumbe gani kwake?
Mi kwanza nawaambia vijana, huu uandamanaji unatudhuru sisi wanabi.
Sauti, sauti.
Mi naongea kuhusu sisi wa vijana wenyewe, manake kuandamana kwao kuna dhuru biashara yetu. Watu wengi hawaji sokoni kununua vitu, tunashinda bila kuuza.
Naam. Naam.
Sasa tunawaomba wasuluhishe hii suluhisho.
Naam. Lakini tukiangalia mswada ama bajeti ile ya mswada ya mwaka 2024 imetupiliwa mbali, lakini bado vijana wanaandamana. Je, unafikiria ni kwa nini?
Mi naona vijana wanaandamana kwa sababu imefanya kutupiliwa mbali, na ilipotengezwa ilisainiwa na kutupiliwa mbali hawakuona ile signature.
Naam.
Labda wao wanadai ile sahihi atie president ndio wajue huo mswada umetupiliwa mbali.
Naam. Haya, je, una lipi la kumwambia tuseme serikali na hata rais mwenyewe? Je, una lipi la kumwambia?
Mi kile ninaomba kwanza ni amani, manake kukiwa hakuna amani, wamama vijana sisi ndio tunaumia.
Naam.
Ya pili ni waketi wasikizane, wabunge na rais wateremshe hiyo mambo na budget.
Naam. Basi refu lisilokuwa na mwisho sijaliona, na kufikia hapo sina la ziada la kutia nukta katika mahojiano haya. Kipaji TV 254, asante.